Kuna stori ya jamaa alienda kuteka benki ili apate pesa kwenda kuokoa maisha ya mwanae. Ni historia ya kweli iliyofungwa moyoni kwa baba mmoja mwenye mapenzi ya dhati kwa mwanae. Historia hii inaanza kwa jamaa ambaye anaitwa Onari. Huyu ni baba mwenye mke na mtoto wao wa kiume wanayempenda sana. Sasa huyu mwana baada ya kutoka kwenye mizunguko yake aliporudi nyumbani, anahisi kuna kitu hakipo sawa. Aliwekewa pisto mgongoni na kijana wake. Baba, umekosea, kwa nini umeweka mikono juu kabla sijakwambia? Usijali kijana wangu, kesho nitaigiza vizuri zaidi. Ni michezo ambayo baba na mtoto kila siku hucheza. Sasa mwana anaye mke mrembo sana ambaye anaitwa Valerie. Wana safari ya kuelekea mjini Lagos kwa ajili ya mapumziko kidogo wakati Jack mtoto wao anapokuwa yuko likizo. Lakini kabla ya kwenda kupanda gari kuelekea Lagos, huyu mwanadada alimuomba mume wake kupita supermarket kwa ajili ya kwenda kuwachukulia vitu ndugu wanaopatikana Lagos. Jamaa alifanya kama jinsi alivyoombwa. Walipofika katika eneo la supermarket, jamaa aliingia ndani kwenda kuchukua vitu. System ya malipo ya njia ya benki haikuwa vizuri kwa siku ya leo, hivyo kampanya jamaa achelewe. Upande wa nje kwenye gari amebaki mke wake Valerie na mtoto wake Jackie. Kuna gari linaonekana kupaki maeneo haya ya supermarket. Kuna biashara wamekuja kuifanya katika haya maeneo. Kuna mwanadada anashuka kwenye gari kima pose. Huyu ni binti hatari sana, anajiita ni queen wa kitaa. Wamekuja kufanya biashara kwa amani tu, lakini yeye anataka shari. Walimiminia risasi za kutosha wale jamaa waliokuja kutaka kufanya naye biashara. Huyu mdada ni hatari sana. Sasa kwa bahati mbaya, gari la jamaa aliyekuwa akimiminiwa risasi lienda kuigonga familia ya Onari. Baada ya kumimina risasi kwa huyu mwamba, Queen alienda kuchukua mzigo. Ile kutazama hivi kwa mbali akaona kuna mtu anamcheki. Ilikuwa ni bahati mbaya sana kwa Valerie kumuona Queen akipiga tukio. Alimiminiwa risasi nyingi sana. Baada ya kufanya mauaji, Queen akachukua mzigo wake akasepa. Mchizi alichanganyikiwa kinoma kusikia mlio wa risasi nje ya supermarket ambako familia yake aliiacha. Alijitahidi kutoka nje kwa haraka alivyoweza, lakini alikuta kashachelewa. Aliishia kuona uchogo ukiishia kwenye gari, lakini pia buti la kigangsta. Mwanadada asiye na huruma kashapiga tukio, huyo anaishia zake. Sasa mchizi alishikwa na wenge ile kugeuka kuicheki familia yake, aliishia kuona damu imetapakaa kwenye gari. Hii hapa ni recap bomba sana ya movie inayoitwa 3 Working Days. Imeandaliwa ikiwa bomba sana na Jerry Ossai. Full movie ya hii hapa recap nimeweka description pale link. Hii hapa ni channel ya E7Pass, tafadhali sana subscribe kabla hujaendelea. Na ukiyapenda maudhui yetu tafadhali sana comment, lakini pia like. Mimi ni Arias, wengi hupenda kuniita DJ Vortex wa Africa. Kwa issue zote za collaboration, matangazo ya biashara, ni cheki WhatsApp kwa hiyo namba inayopita kwenye screen yako. Hii hapa ni 3 Working Days, twende zetu mbele. Onali alijitahidi sana kuipeleka familia yake hospitali kwa haraka alivyoweza, lakini majibu kutoka kwa daktari aliunyong'onyesha sana moyo wake. Imekuwa ni ngumu sana kuiokoa maisha ya mke wake Valerie. Risasi zote zilipita katikati ya kifua chake. Wakati mwana akihuzunika juu ya kifo cha mke wake, mtoto wake Jackie bado yuko ICU, hali yake ni mbaya sana. Muda kidogo alikuja dada yake Lilian kuja kumcheki mwana kwenye huu wakati. Ni uchungu wa hali ya juu kwa sababu ametoka kucheka na familia yake muda sio mrefu. Basi mwana alijikaza kiume, unaambiwa, akatoa damu kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake Jackie. Mwana ana machungu ile mbaya kwa yule mtu aliyesababisha kifo kwa mke wake. Sasa mwanae Jackie anatakiwa kufanyiwa surgery kwa sababu damu imeivia kichwani. Mwana alitakiwa kulipa kiasi fulani cha pesa ili surgery ifanyike. Ile kujaribu kufanya namna hii malipo kupitia njia ya benki, kadi yake haisomi. Basi mwana aliwatimbia Fasta benki kwenda kuwauliza nini tatizo, mbona anashindwa kwa access huduma zote za kibenki. Watu wa huduma wanamjibu jamaa simple sana, njoo baada ya siku tatu. Sasa kiuhalisia kusubiri siku tatu atakuwa jamaa kashachelewa sana. Mwanae Jackie anatakiwa surgery ya fasta sana, la sivyo atampoteza na yeye. Huyu customer care anaagiza andaliwe chai nzito, kisha akamwambia Onali kwamba huu ni muda wa breakfast, tutaonana baadaye. Yaani mnaleta utani mbele ya uhai wa mwanangu, mwamba alichizi kinoma. Jamaa alifoka sana pale unaambiwa, kisha akaomba kwenda kuonana na manager wa hii benki. Taarifa iliweza kumfikia manager kwamba kuna jamaa anafanya vurugu sana, ameshindwa kutuelewa, anahitaji kuongea na wewe. Sasa mchizi alikucheki hivi akaona kuna pesa nyingi kinoma. Akicheki hali ya kijana wake, jamaa aliazimia kwenda kuchukua zile pesa kwa nguvu. Yaani baada ya kutoa kwanza pesa kwenye akaunti zenu ndo mnakuja kutuambia kwamba mfumo hauko sawa. Mwamba alihisi kabisa kuna kitu kinaendelea kwenye hii benki kwa sababu haiwezekani pesa zote zile zitolewe kwenye akaunti. Tena kwa kipindi kama hiki ambacho wanasema mfumo hauko sawa. Muda kidogo Lilian alikuja kumtoa bla zake kwenye hii benki maana alikuwa kashikiliwa. Haya, mwana kukata tamaa kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya sajali ya mwanae. Ndugu jamaa na marafiki wote walimtenga katika wakati jamaa alionao. Sasa kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo hali ya Jackie inavyozidi kuwa mbaya. Daktari alimwambia kwamba hauna muda wa kusubiri tena, la sivyo utampoteza kijana wako. Lipia nusu ya matibabu ili tuanze kazi haraka iwezekanavyo.
Jamaa anapitia kwenye wakati ambao ni mgumu sana kwake. Anakumbuka yote jinsi ambavyo ameambiwa na dokta kwamba akichelewa atampoteza na kijana wake Jackie. Lakini pia mwamba alikumbuka yale yote aliyoyaona katika hii benki, hususan kitita cha pesa alichokiona. Mambo yote haya yanapita kwenye akili ya mshikaji akiwa anaendesha pikipiki, hata kwa jinsi alivyokataliwa na rafiki yake. Baada ya kufikiria sana, mwana aliamua kufanya jambo. Aliingia katika hii benki kwa muonekano tofauti, moja kwa moja mpaka kwa meneja. Wakati wa meneja alikuwa na mteja, akamuuliza, wewe ni nani? Mbona umeingia bila hodi na sina taarifa yako? Lakini mwanayetu aliona kwamba ni bora niwe mtu mbaya kuliko ni kwa baba mbaya ambaye ameshindwa kuokoa maisha ya mwanae. Alichokiona kinafaa ni kumteka huyu meneja ili kumlazimisha azitume zile pesa kwenye ile hospitali aliyolazwa mwanae ili afanyiwe surgery. Hakuna aliyeshtukia kwamba bosi alikuwa ametekwa. Sasa muda kidogo akaja watu ambao wanasema kwamba wao ni fundi ambao wanaweza kutengeneza system ya benki. Ukiwacheki vizuri, huyu ni Queen na jamaa yake jicho moja wapiga matukio. Kwa hiyo na wao pia wamekuja katika hii benki kuja kupiga tukio. Sasa kwa upande wa jamaa Onali alimchukua manager mpaka kwenye chumba cha kuloki mifumo yote ya benki. Alilazimisha kuloki milango yote, nobody in nobody out. Mwamba amezamilia kabisa kutaka kuiteka benki. Sasa upande wa Queen na mwenzake wameshabadilisha mavazi yao, sasa wamevaa mavazi ya kigangsta ile kutoka milango yote haifunguki. Yote ilikuwa ni baada ya jamaa Onali kuloki mifumo yote, nobody in nobody out. Mwana aliwaweka chini ya ulinzi watu wote waliokuwa wanapatikana katika hii benki, kuanzia watu wa huduma mpaka wateja wote waliowekwa chini ya ulinzi na mshikaji. Aliwakusanya watu wote sehemu moja, kisha akamchukua kijana mmoja ambaye alikuwa ni mteja, akampatia kazi ya kuwafunga mikono na miguu watu wote. Sasa kwa bahati mbaya, wakati jamaa anafanya utekaji, kuna askari mmoja alikuwa toileti. Ili anarudi akakutana na mshikaji. Mwana hakuwa na jinsi, akamweka risasi ya bega huyo askari. Risasi ilisikika mpaka upande wa nje, watoto walikimbia. Na hapo ndipo wakaelewa kwamba benki hii hapa imetekwa. Sasa upande wa mshikaji, ili kumtishia manager atume pesa kwenye ile hospitali, alikuwa anamchukua mtu mmoja baada ya mwingine, kisha anampeleka kwenye chumba cha siri. Baada ya hapo ni mlio wa risasi tu unasikika na jamaa anarudi akiwa ametapakaa damu. Mwamba anaendelea kumtishia manager atume haraka iwezekanavyo pesa kwenye ile hospitali ili mwanae afanyiwe surgery. Yaani kadri jinsi muda unavyozidi kwenda, jamaa ndivyo anavyoendelea kuua watu. Mzee mmoja na mke wake walikuwa wamekuja kufuatilia pensheni yao, nao pia wanapelekwa kwenye chumba cha siri. Wakishaingizwa kwenye hicho chumba ni kelele na risasi inasikika. Akitoka kwenye hicho chumba mwana anakuwa ametapakaa damu ile mbaya. Sasa ilifika zamu ya yule customer care aliyemletea nyodo ile siku. Akamwambia kwamba bosi wako anachelewa kutuma pesa ili mwanangu afanyiwe surgery. Hivyo naye ni zamu yake ya kupelekwa kwenye chumba cha siri. Sasa kwa upande wa nje kalandinga ya kijeshi ilifika. Yaani leo achomoki hapa mtu, kama akichomoka basi awe maiti. Sasa yule customer care naye alikuwa anapelekwa kwenye chumba cha siri kufyatuliwa risasi. Alipofika mwamba alimwambia fungua macho. Alifungua macho kwa wenge na mnai kucheki, anawaona wazee wamekaa wametulia. Upande wa pili kuna yule askari aliyepigwa risasi anapata zake matibabu. Kwa hiyo mwamba alikuwa anajipaka damu ya yule askari kisha anatoka nayo nje. Alimwambia customer care kwamba mimi sihitaji pesa zenu bali nahitaji pesa yangu niliyoiweka kwenye hii benki itumwe kwenda kwenye hospitali aliyolazwa mwanangu ili afanyiwe surgery. Alikuwa ninajua kabisa mmeshikilia pesa yangu. Sasa mwamba alikumbuka kwamba kuna mtu alimweka hapa akamtishia kutaka kumpiga risasi. Huyo kijana alipiga kelele sana kisha akawa amepiga risasi pembeni. Kwa zile kelele na mlio wa risasi watu ndo wakajua kwamba jamaa alimuua. Ila sasa yule kijana haonekani tena kwenye kichumba cha siri. Sasa huyu kijana alipotoka kwenye chumba cha siri moja kwa moja aliingia kwenye chumba cha mawasiliano cha hii benki. Huyu mchizi anaitwa Smart, anatumika sana na Queen katika kuhaki mitambo. Alifungua milango yote iliyofungwa ili kumwachia Queen aingie kupiga tukio. Mdada hatari sana akapata nafasi ya kuingia kwenye hii benki. Ndani ya benki moja kukawa kuna watekaji wawili. Sasa Queen na vijana wake hawafanyi kama jamaa alivyokuwa anafanya. Wakisema wanaua basi wanaua kweli. Watu wanazidi kushangaa kwamba jamaa amekuja na jeshi lingine ama vipi. Sasa Onali alikuwa kwenye chumba kile cha asili ile, anarudi kwa watu wake, anashangaa kuna watu wengine wamekuja kumsaidia. Mwana akiwa na hamaki anashangaa anatupiwa risasi. Ilikuwa ni kivumbi cha hatari, milio ya risasi na ukunga vilisikika kwenye hii benki. Baada ya kuwa amemdhibiti Onali, Queen alimchukua manager akamlazimisha apige simu kwa wale wanajeshi walioko nje ili kuwapa maelekezo. Wakapewa maelekezo ya kwamba kama hamtahitaji tuwe watu zaidi, basi inawapasa muende kwenye mtaa wa pili unaofuata baada ya huu, mtalikuta gari jeupe ni kama limetelekezwa, mtaweka kiasi cha pesa cha bilioni 5 na kisha mmoja wenu atalichukua hilo gari na kulileta katika parking ya magari kwenye hii benki. Basi hawa askari walifanya kama jinsi walivyokuwa wanapewa maelekezo. Waliweka kiasi cha pesa Queen alichokihitaji kwenye gari kwa ajili tu ya kuokoa maisha ya watu wasiokuwa na hatia ndani ya ile benki. Sasa tunarudi ndani ya benki, wakati Smart akiwa anatoka kwenye chumba cha mitambo cha hii benki alikutana na Onali. Wakati Queen akiendelea kula dili na maaskari ya kuletewa pesa hapa, wanajeshi walianza kupenya na kuingia ndani kwenye hii benki.
Sasa Queen alimchukua meneja kama mateka kisha akawa ameshuka naye chini kabisa ya parking ya magari. Basi baada ya kuliona lile gari aliyoliomba aletewe hapa, alimwamuru yule askari atoke ndani ya gari. Mwamba akajumlishwa na ilikuwa kama mateka wa Queen. Sasa ndani ya benki alibakia kijana mmoja wa Queen akiendelea kusafisha njia. Mara kidogo si akaonekana kwa wanajeshi, alimiminiwa risasi za kutosha. Queen baada ya kusikia milio ya risasi alijua kabisa huyo askari amemgeuka. Mwamba alijitahidi sana kumwambia Queen kwamba tumekupa unachokitaka sasa nini tena. Queen anaelewa basi ile anataka kupull trigger, jamaa akatokea. Akamwambia kwamba kama utafyatua risasi kwa huyo askari basi na mimi nitafyatua risasi kwa huyo kijana wako. Ile jamaa kucheki kiatu cha Queen alikumbuka kwamba hiki kiatu alikiona ile siku. Akajua kabisa huyu ndiye aliyehusika katika kifo cha mke wangu. Akamwambia kwamba ulimuua mke wangu kwenye ile supermarket. Queen akamjibu kwa dharau, anakuuliza nini yule mchumba, acha apumzike kwa amani. Jamaa akamwambia achia mateka la sivyo namuua kijana wako. Queen hana shida tena na Smart ameshamtumia akamfyatulia risasi. Kivumbi kiliibuka cha hatari kwenye parking ya magari. Sasa kitu cha ajabu, huyu manager akaingia kwenye gari faster bila kusukuma kisha akashika usukani. Yaani anaonyesha kabisa kutaka kulitoa ile gari lenye pesa kwenye hii benki. Onali alishangaa huyu manager naye vipi tena, lakini akamfuata Smart. Gari lilipita katikati ya maaskari kwa kasi ile mbaya. Wanajeshi na askari polisi hawakukubali kushindwa, wakaungana mia. Sasa kwa upande wa Onali alimuuliza Smart kwa sasa Queen atakuwa anaelekea wapi? Smart alimweleza kila kitu Onali kisha akawa amepoteza maisha. Yule askari aliyesaidiwa maisha na Onali akatokea akamwambia kwamba nina ofa kwa ajili yako. Hatima yako ni kwenda jela, lakini kabla ya hapo nakupa ofa ya kwenda kulipa kisasi kwa kifo cha mke wako. Onali alifurahi sana kwa hii ofa. Upande wa pili wanajeshi wajaribu sana kumcheki Queen lakini hawakuweza kumpata, kwa sababu Onali pekee ndiye anayefahamu kwamba ni wapi Queen anapoelekea. Alipatiwa hii nafasi ya kwenda kumkamata Queen, alitoka kama mwanajeshi na hakuna mtu yoyote aliyemshtukia. Sasa kumbe mchezo mzima manager ndio alikuwa kaupanga. Queen na wenzake waje wafanye tukio pale la kuteka kisha pesa wachukue ili waje wagawane. Ila manager amefanya dili kwa gumu baada ya kumruhusu Onali kuingia kwenye ile benki. Alionekana kama ni useless akafyatuliwa risasi. Queen ameamua kuwageuka vijana wake wote akawafyatulia risasi kisha pesa akachukua yeye. Baada ya kuzipata hizi pesa Queen anaamua kuhama nchi, anaelekea kivukoni. Lakini Onali anafahamu kabisa kwamba Queen anapatikana maeneo gani. Hivyo alifika akiwa na taarifa kamili kutoka kwa Spencer. Sasa Queen naye sio mzembe, alijua kabisa kuna mtu anamfuatilia. Alimtaimu akampiga lungu la mkono mshikaji akaiachia bunduki. Huu mpambano ulikuwa ni mkali sana mtu wangu pembezoni mwa bahari. Lakini Onali akikumbuka kwamba huyu ni mwanamke ambaye amehusika katika kuondoa maisha ya mke wake na kuyaweka maisha ya kijana wake Jackie hatarini, anapatwa na hasira sana. Onali hakuweza kumuonea huruma Queen kila anapokumbuka kwamba huyu ndiye aliyehusika katika kuiondoa furaha ya maisha yake. Basi baada ya muda askari wakawa wamefika pale na jamaa akanyosha mikono juu. Angalau amepata nafasi hata kulipa kisasi juu ya kifo cha mke wake. Mwamba anaenda jela kinamna hiyo. Sasa huku upande wa benki waliokuta watu wote wazima kabisa. Walitambua ni kwa nini Onali achukue maamuzi kama yale ya kuja kuiteka hii benki. Serikali iligharamia matibabu yote ya Jackie, lakini Onali alifikishwa gerezani. Baada ya mwezi mmoja Onali alikuja kutembelewa na yule askari aliyeyaokoa maisha yake. Huyu askari alimpatia ofa Onali ya kwenda kumkamata Queen kisha jisalimishe mikononi kwa polisi, alafu matibabu ya Jackie serikali ndiyo itakayogharamia. Plani ilienda kama jinsi walivyokuwa wamekubaliana. Hivi sasa Onali na huyu mwanapolisi ni marafiki wakubwa sana. Mara nyingi amekuwa anakuja kumtembelea, anamwambia kwamba sitaki nizimalize dakika zako 15, ila kuna watu wengine wanataka kuja kuzitumia. Onali hakuweza kuelewa huyu mwanapolisi anamaanisha nini. Ila muda kidogo moyo wake ulipata amani baada ya kusikia sauti ya mwanae Jackie. Aisee, ilikuwa ni furaha ya hatari sana kukiona kidume chake tena kwa wakati mwingine. Jackie ataishi na kulelewa na Lilian ambaye ni dada yake Onali kwa siku zote ambazo jamaa atakazoishi gerezani. Ni aheri kuwa mtu mbaya lakini sio baba mbaya aliyeshindwa kumuokoa mwanae. Nafikiri mpaka hapo utaungana nami kwa kusema nani kama baba mtu wangu, ama unasemaje? Na huwa hapa ndo unakuwa mwisho wa mzigo uliokuwa ukiitwa 3 Working Days. Ni follow kwenye mitandao ya kijamii at e7pass, Facebook bado sina account. Nikiweka mambo sawa Facebook nitakujulisha mtu wangu, wala usiwaze. Mimi ni wako LDJ kutoka E7 Pass. Niachie comment, subscribe lakini pia share. Uwe na wakati mwema. Bye.